Na chama cha kitaifa cha walimu KNUT kimesema wanachama wake watagoma kuanzia muhula ujao iwapo tume ya kuajiri walimu TSC haitaheshimu utekelezaji wa awamu ya pili ya mkataba wa makubaliano ya pamoja yani CBA. Katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu amesema kuna masuala ambayo bado hayajashughulikiwa na kwamba iwapo hayatatatuliwa, kumradhi, basi walimu watalazimika kulemaza shughuli za masomo shule zitakapofunguliwa tena tarehe 26 mwezi huu.
Zikiwa zimesalia siku 16 kabla ya kuanza kwa muhula wa tatu kulingana na kalenda ya masomo ya shule za umma humu nchini, shughuli za kawaida za masomo huenda zikatatizwa iwapo walimu ambao ni wanachama wa chama cha kitaifa cha walimu KNUT watagoma.
Teachers of this country have been belittled. Teachers of this country are like not workers, not citizens. And I want to start by acknowledging the position you took as a branch in the resolution that without the implementation of the second phase of the CBA, teachers will not go back to work.
Katibu mkuu wa chama cha KNUT Collins Oyuu alitoa wito kwa tume ya kuajiri walimu TSC kuheshimu utekelezaji wa mkataba wao wa makubaliano ya pamoja CBA ili kuepusha mgomo wa walimu nchini. Oyuu alipuuzilia mbali uwezekano wowote ule wa kushauriana tena na tume hiyo.
Teachers are ready to down their tools once I'm done with the due process. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CBA. And because from where I speak, I want to operate as a Speaker of the National Assembly. Will as many as the opinion that teachers don't resume work on the 26th, based on the issues that I've raised here, say aye?
Oyuu alikuwa akiwahutubia walimu katika eneo bunge la Kabondo Kasipul wakati wa mkutano wa kila mwaka wa wanachama wa chama hicho katika tawi la Rachuonyo. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.